Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kutoka kwa dada wa taifa kuhusiana na hali ya Professor J kwa sasa hivi ilivyo. Na by the way, dada wa taifa amekaa kimya sana toka amepata lile sakata la kuvujisha video za Professor J akiwa ICU pale Muhimbili. So amekaa kimya sana, hakuwahi tena kutoa taarifa yoyote ambayo inamhusu Professor J mbaya. Lakini tu alikuwa anatoa tu update zile kwamba hali yake inaendeleaje, hali yake inaendeleaje, hali yake inaendeleaje, au sio? Ya, na leo hii bwana tena ameibuka tena na kuzungumza kuhusiana na swala zima la Professor J anavyoendelea huko hospitalini, lakini Mange Kimambi anadai kwamba tayari kasharuhusiwa, kashatoka hospitalini. So anadai kwamba lakini sasa bado kuna vitu ambavyo si sawa, yani hajakaa sawa 100%. So ameweza kuandika kwamba hali ya Professor J kwa sasa, hey guys, anasema leo nina good news and not so good news. So anadai ni good news lakini sio good news kivile. Anasema kwamba sio good news, yani ni good news lakini sio good kivile, au sio? Anasema kwamba wiki hii Professor J ametolewa kabisa ICU na hospitalini yani ametolewa ICU lakini vile vile ametolewa na hospitalini na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ila sio sababu kapona, hapana. Anasema kwamba madokta wameona aende tu nyumbani kwanza akakae. Anasema kwamba nothing more they can do. Anasema yani ni in case kwamba yani ni case ya hivyo bado anafanya dialysis 2 to 3 times a week. Anasema kuna wiki anafanyiwa mara tatu na kuna wiki anafanyiwa mara mbili. Anasema bado anakula kwa mipira ila nao anapumua bila mpira. Anasema kwamba anaweza kucommunicate ila ni kama mtoto anayejifunza kuongea. Bado hawezi kusimama wala hawezi kutembea. Anaendelea kwa kusema kwamba analala kitandani tu na amejaa vidonda mwili mzima, maana toka tarehe 24 Januari yupo kitandani. So hiyo ndo taarifa ambayo ameweza kuitoa mwanadada Mange Kimambi. Kuna maneno fulani fulani hapa nimeyaruka ambayo si sawa kunanili, lakini taarifa kamili ndo iko hivyo. Unaona bwana. Yes, so ni kwamba amesharuhusiwa kutoka hospitalini. Sasa hivi yuko nyumbani, lakini anakuwa anafanyiwa dialysis. Anasema kwamba for 2 times mpaka 3 times per week. Kwa sababu kwamba Mungu azidi kumkumbuka, kwa sababu kwamba kweli ujafa ujaumbika, Mungu amponye. Kwa sababu kwamba maskini wa Mungu, Mungu ampe, Mungu amponye. Kwa sababu kwamba bado Mungu anaweza kufanya jambo jipya kama atapewa nafasi. Kwa sababu kwamba Mungu amfanyie wepesi kamanda wangu. Kwa sababu kwamba Bwana Yesu amponye, Mungu amponye jamani. Jamani kwani mwingine anasemaje huyo? Allah amfanyie wepesi. Kwa sababu kwamba anauliza tu kwa upole, hivi anaumwa nini Professor J? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anaumwa kisukari na figo, okay. Kwa sababu kwamba Jesus Christ have mercy on him. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anaposhindwa binadamu ndipo Mungu anapoanzia, insha Allah atapona. Kwa sababu kwamba muongo wewe, anaongea mpaka na simu vizuri tu, anakula mwenyewe, hatumii mipira. Dada Liongo wewe kweli kweli, siulize tunaoenda hospitalini tunajua. Okay. So huyu hapa anasema kwamba dada wa taifa ni muongo kwa sababu huyu yeye anasema anatembeleaga hospitalini pale na anamtembeleaga pia Professor J. Anaongea na simu freshi, hatumii mipira, anakula mwenyewe. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema, atamponya na atarudi kuwa kama zamani. Kwa sababu kwamba kuugua ni ibada. Nina mjomba wangu aliwahi kuugua hivi hadi tulikata tamaa, ila amepona sasa hivi anafanya mambo yake, na hata Professor J pia atapona inshallah. Kwa sababu kwamba kama Hezekia aliongezwa miaka ya kuishi, hata Joseph Haule anaweza kuongezwa miaka tele.
Kama madaktari wamefikia mwisho, Mungu aliyemuumba bado hajafikia mwisho, bado anaweza kutenda jambo na dunia ikahamaki. Mimi ni muujiza, mimi ni muujiza unaotembea. Anasema kwenye wodi niliyokuwa nimelazwa niligeuka gumzo kwa wagonjwa wenzangu, madaktari na manesi wakijua ninaelekea kufa, lakini alichokifanya Mungu hadi leo nimegeuka kuwa ushuhuda. Ndugu zake Joseph Haule, muombeeni sana ndugu yenu kwa imani, Mungu ashindwe na kitu. Kwa sababu kwamba sasa kama hayo yote uliyoeleza kama ni ya kweli, wanataka kumpa ruksa waende nyumbani ili iweje jamani? Mimi naona kama bado basi angekaa tu hospitalini kwa msaada zaidi. Okay. Kwa sababu kwamba hii Mwenyezi Mungu naomba umponye Profesa J. Kwa sababu kwamba Mungu amsamehe yote aliyotenda kinyume na mapenzi yake kwa kujua au kwa kutojua, damu yake mfunika na kumponya katika jina la Yesu. Get well soon brother. Kaka zako tunakuhitaji brother. Yeah. Mwingine sasa kwamba da haya maisha sasa, saa nyingine bwana ukifikiria sana unavunjika hata nguvu, yanakuvunja hata nguvu ya kutafuta, maana hujui mwisho wako utaangukia wapi. So sad I say. Kweli kabisa. Mwingine sasa kwamba Mungu atamponya, naamini atashinda roho ya mauti. Kwa sababu kwamba may Allah protect him. Kwa sababu kwamba Mungu amponye, jamani atapona. Mungu amfanyie wepesi atapona. Mungu wetu ni mwema atamponya. Mungu amfanyie wepesi. Yeah. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wanampenda Profesa J na wanataka pia wamuone akiwa katika hali yake safi, hali yake ile ya zamani ambayo alikuwa nayo. Tuzidi kumwambia Mungu na atamponya, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.